الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi na zitakazokufuatia zatuingiza sisi katika mada ya pili miongoni mwa mada nyingi zinazozungumzwa na Suratul Kahf, ikiwa mada yenyewe ni kisa kinachojulikana kwa jina la qissatu Ashabil Kahf, kisa cha watu wa pangoni, ikiwa sura yenyewe imeamkuliwa kwa jina la kiswa hiki, kwa jina la Suratul Kahf, ikiwa yakusudiwa hawa Ashabul Kahf. Kiswa hiki chazungumzwa kutoka aya ya 9 mpaka aya 26, yani takriban aya 17. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza kiswa cha watu hawa. Na hizi aya 4 nilizozisoma kutoka am hasibta anna ashab al-kahf mpaka ahsa lima labithu amada, ndio ufunguzi wa kiswa chenyewe. Na katika ufunguzi huu, katika istintaji za haraka kabla hatujaingia ndani, twapata kwamba kiswa kilikuwa si kigeni kwa wale wanaozungumziwa. Ni kwamba ulikuwa umma wakati ilipoteremka aya hii au sura hii unao habari kama tutakavyokuona, unao habari ya watu hawa wanaoamkuliwa Ashabul Kahf, ingawa habari zenyewe zilikuwa ni habari za kijumla ambazo hazina tafsili ya mambo namna yalivyo. Kwa hivyo Qur'ani ikaja kuyafafanua zaidi mambo kama haya, lakini kama anavyotuambia Al-Alamatu Tabatabai katika Tafsirul Mizan kwamba ukizisikiza aya hizi nne namna zinavyoanza, zaanza kama kwamba yule anayezungumziwa ajua mambo kama haya. Yani tukitaka kupiga mfano, kuna sampuli nyingi za kumpa mtu habari. Wakati unapokuja kumpa mtu habari, katika sampuli ya kumpa habari yaweza kufahamika kwamba yule anayepewa habari anazo habari hizi, lakini si kwa tafsiri. Mfano leo tutarajie wewe wataka kwenda kumpa mtu habari ya bwana fulani amesafiri, amekwenda katika mji mwingine, ukaanza kumwambia, kwani wewe wadhani Zaidi amekwenda Mombasa siku hizi, bali amekwenda kitambo. Kwa hivyo sampuli hii unavyomwambia yamaanisha kwamba ule bwana anao habari ya kwamba Zaidi amekwenda Mombasa, lakini habari zake ima zina makosa kiasi fulani, wataka kuzisahihisha, au hazijakamilika, wataka kuzikamilisha. Pengine hajaelewa kwa nini amekwenda Mombasa. Kwani wewe wadhani Zaidi amekwenda Mombasa bila ya lengo? Amekwenda kwa lengo na ataka kitu fulani fulani fulani. Sasa sampuli ya habari zinazoanza namna hii huwa zatufahamisha sisi kwamba yule anayepoa habari anao sura ijmalia, ana picha ambayo ni ya kijumla ya ile habari, lakini ahitaji kufafanuliwa au kusahihishiwa baadhi ya fikra ambazo amezijenga makosa. Hivi ndivyo kilivyoanza kisa cha Ashabul Kahf. Mwenyezi Mungu amekianza kwa suala, yani kama ndia ya kutupa suala, akimkhutubu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bitali akiwahutubu umma Makuraish na wengine, akimwambia am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba, yani nyinyi katika ajabu za Mungu mulizonazo ni kisa cha Ashabul Kahfi tu. Kwa hivyo wanacho kiswa hiki, lakini wamekitasawar kiukubwa sana kwa kiasi wameona hakuna kubwa kama hili. Filhali aya za Mwenyezi Mungu ni kubwa kushinda aya ya Ashabul Kahf, ikiwa Ashabul Kahf ni moja katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio Mwenyezi Mungu akaita min ayatina. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Naam, ni ajab, lakini sio ajabu kubwa hivyo, na sio ajabu ya kipekee. Kuna ajabu zaidi ya hapo. Hili ni nukta nimependa kuishiria mapema kabla ya kuingia. Pili, kabla hatujaingia katika kisa cha Ashabul Kahf, twakabiliwa na masala ya sababu nuzul wanaoita wanazuoni. Kama tunavyojua sisi kwamba Qur'ani kuna baadhi ya aya zimeteremka kwa sababu, kuna baadhi ya aya zimeteremka bila ya sababu, yani zimeteremka mubashara bila ya kuwa na mahitaji au tukio fulani au maulizo. Kuna aya kulitokea maswali, Mtume akamwambia nitawajibu, ikateremka Qur'ani. Kuna aya kulitendeka yambo, ikateremka aya kulieleza ile yambo, kama masalan in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Aya hii iliteremka kwa kiswa wakati Mtume alipomtuma Walid bin Uqba ende akatukue zaka kwa baadhi ya makabila katika vijiji. Ule alipokuya watu wa kijiji wakatoka kumpokea kwa shangwe, na yeye alikuwa na hisabu za kijahilia na kile kijiji kulikuwa kuna ziswasi nyuma. Sasa alipoona fujo na watu wengi, yeye akapiga hisabu kwamba hawa jamaa leo wamenipangia, wataka kuniua, filhali wale wametoka kumpokea sahaba wa Bwana Mtume. Akarudi mbio bila kuingia kwenye mui, akaenda kwa Bwana Mtume akamwelezea Mtume, akaunda jeshi. Sababu watu wameita kutoa zaka na hawa ni watu wameamua kumuua mtumwa wangu nilompeka. Jeshi aliyatembea, Mwenyezi Mungu amteremshia aya, amwambia ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mtu fasik akiwaletea nyinyi habari, kwanza chunguzani muyue ukweli wa ile habari, kwa sababu mkienda tu mutakwenda kuanguka kwenye mambo antusibu qauman bijahala, mtakwenda kuua watu mkatawanya damu kiasi ambacho kwamba ni fikra za kijahili zimewailia. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha mutabaki kuuma zanda na kuiuta kwa nini tulifanya mambo kama haya.
Sasa utaipata aya hii ina sababu nuzul, lakini si Qur'ani yote ina sababu nuzul. Watu wengi wana tasawuri mbaya kuhusu haya masala. Si lazima kila aya iwe na sababu nuzul. Kuna aya ziliteremka moja kwa moja bila ya sababu nuzul. Sasa hizi aya zinaozungumza masala ya Ashabul Kahf, kisa hiki, kisha kutafuatia tena kisa cha Nabii Allah Musa na Khudri na masala ya safari yao na mambo yaliyotokea. Kisha kutafuatia tena kisa cha Dhulqarnain. Wanazuoni wasema aya hizi ni katika aya zilikuwa na sababu ya kuteremka. Sasa lazima tusimame na hii sababu, na hadithi ziko na migongano kiasi fulani katika kuieleza hii sababu. Mimi sitopenda tuifungue bahthi ndefu kwa sababu si mahala pake hapa, lakini ziko na tafsili tofauti hizi hadithi, lakini tunaweza kuchukua khulasa, na napenda hii khulasa isiwe ndiyo fikra ya mwisho, kwa sababu waweza haya ninayonena ukaenda ukasoma kwenye kitabu cha tafsiri ukayaona yameelezwa sampuli nyingine, tukakwambia kila mwanachuoni amejaribu kukieleza hichi kisa kwa tofauti. Khulasa ni zita za Makureshi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya Makureshi kushindwa kila mbinu za mapambano, wakaitishana mitingi na mambo kama haya, bila shaka yatakuwa ni Maka. Kuitishana mitingi kukatoka rai kwamba kutumwe wafdi, kikundi fulani kiende kwa wanazuoni wa ahli alkitab wa Kiyahudi au wa Kinasara, wende waelezewe hizi habari za Maka na mtume amezozuka na madai anayodai, kisha na sifa zake, kuombwe msaada wa hoja na dalili ambazo zitaweza kuwasaidia Makureshi kupambana, kwa sababu Makureshi ni watu walikuwa hawana elimu za mitumi, hawakusoma kitabu, wao ni mashairi zaidi. Kwa hivyo si rahisi kupambana na mtu sasa amezokuya hudai utumi na huzungumza ziswa za mitumi wa nyuma, hawawezi kumujua ni mkweli kiasi gani wala ni mrongo kiasi gani, kwa sababu wao hawako kwenye thakafa hiyo. Ukakatwa shauri watumwe hao. Sasa hapa kuna ikhtilafu baina ya kuwa ni watu wawili walotumwa au ni watu watatu. Wanenao watu wawili wanena ni An-Nadhru ibn al-Harith ibn Kalda na Uqba ibn Abi Mu'ayt. Hawa wawili ndio wanena watumwa. Wengine wanena la, ni watatu, ni hawa wawili engezea na Al-As ibn Wa'il. Ni ikhtilafu iko katika hisabu ya watu, ni wawili au ni watatu. Kisha pia kuna ikhtilafu walitumwa wapi. Baadhi ya mufassirina wanena walipekwa Madina, na bila shaka ikiwa walipekwa Madina walipekwa kwa ulamaul Yahudi. Baadhi ya mufassirina wamenukuu riwayat kwamba walitumwa Najran, na ikiwa walitumwa Najran walitumwa kwa ulamaun Nasara. Hili ni ikhtilafu ziko, lakini sisi hazituhusu kiasi kikubwa kuliko ile fikra tunayoitaka. Wakenda wakawaelezea wale wanazuoni ikiwa wa Kiyahudi au ikiwa wa Kinasara, wale wakawaambia la, masala ni machache, tutawapa test, ikhtibar, mwende mkamfanyie, yani tutawapa maswali mumuulize, akiweza kuyajibu huyo ni mtume, akishindwa huyo si mtume. Suala pia idadi wamekhtalifiana, wakonena walipewa maswala mawili, walinao matatu, manne, matano. Mimi nitazihesabu zote hizi suala, lakini utaona kuzipata kwenye baadhi ya vitabu zimeelezwa tatu katika hizi, wengine wameeleza mbili katika hizi, wengine wameeleza tano. Kwanza wakawaambia nendani saluhu, muulizeni an Fityatin kanu fi zamani alawwal, na nikamuulize kikundi cha vijana walikuweko zamani za nyuma huko, walitoka hawa na wakapotea na wakalala, awaelezee habari zao nani? Na ndio hawa am hasibta anna ashab alkahfi warraqim kanu min ayatina ajaba idh awal fityatu ila alkahf. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, saluhu an rajulin tawafin qad balagha mashariqa al-ardi wa magharibiha au magharibaha ma kana nabauhu. Nendani mkamuulize mtu ambaye ni tawaf, mtu wa kuzunguka. Siku hizi tumia mustalahi wa rahala, mtu anayependa kutembea mui baada ya mui. Huyu ametembea sana kiasi akatoka mashariki mpaka akasikilia magharibi. Na ndio ule Qur'an inatuambia wayasalunaka an dhil qarnayn. Hilo ni suala la kwanza. La pili, tatu, akamwambia saluhu an Musa wa mutabaati alalim, nendani mkamuulize habari za Nabii Allah Musa na yule mwanachuoni aliyomfuata. Kisa cha Nabii Allah Musa na nani? Na Khudhur. Taban hii suala hii wengine hawakuitaya. Hii ya tatu wametaya ya kwanza na ya pili. Nne, wakamwambia saluhu mata taqumu saa, lini kiyama? Awape date, kiyama kitakuya lini. Tano, wakamwambia saluhu ani ruh, muulizeni awaeleze ruhu ni kitu gani. Kisha wakawaambia Makureshi, wakiwajibu kuhusu hao fitia, akiwajibu kuhusu hoyo alotembea ulimwengu, akiwajibu kuhusu nani Nabii Allah Musa na mwanachuoni ni mtume, akinyamaa kuhusu kiyama na akikataa kutoa jibu kuhusu ruhu, huyo ni mtume. Yani kuna maswali aliambia lazima atoe jibu, kuna maswali akitoa jibu ndo amefeli mtihani. Akiwajibu mathalan mata saa, na hizi ni zile za asila ibdaia, sio? Akiwajibu mata saa, ni lini kiyama, basi huyo si mtume. Akinyamaa akinena mimi sina jibu, ni dalili ya nini? Ya utume. Na ruhu ni hivyo hivyo. Wakatoka Makureishi wakaya mpaka Maka, na huku washerehekea, wamekuya na maswali mazito wayakumana na mtume. Wakamwendea mtume wakamtupia maswali. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawaambia, nitawajibu kesho, kama wanavyotuambia mufassirin. Walam yastathni, yani hakunena insha Allah, kama mimi nitawajibu kesho. Akitarajia Jibrili atakuja kumpa majibu. Ukalaliwa, ukiamkiwa kinya, Jibrili hakuya. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, mpaka 10, mpaka 15. Kuna wengine wamekhtalifiana, lakini kwa ufupi muda ambao si mchache, mpaka mtume akangiwa na dhiki yani. Baada ya muda ndio Jibrili akaja akamletea majibu, na huku akimuuliza bwana mtume, kwa nini siku nyingi sikuoni, umekatika yani? Akamwambia, mimi siteremki mpaka kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na ndani ya kisa akaambiwa, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Ndani ya hii sura kukaja yale mafundisho. Hivi ndivyo yanavyoelezwa katika vitabu. Kwa hivyo yakaja majibu sasa. Sasa hii ndio tunaweza kuita ni sababun nuzul, sababu ya kuteremka hizi aya. Lakini la ajabu ni kwamba majibu haya yote hayakuwekwa kwenye sura moja. Mathalan, yani tukiangalia suala tano, Utapata jibu la Ashabul Kahf, jibu la Dhulqarnain, jibu la Nabii Allah Musa. Haya matatu yako wapi? Kwenye Suratul Kahf. Lakini wayasalunaka anir ruh qul ruhu iko katika Suratul Isra, haikuwekwa katika Suratul Kahf. Na hii ni nadira kupata kwenye Qur'an, na ni Mtume ndio alikitoa amri hizi aya zikiteremka, akinena aya hizi zipekwe sura fulani na aya hizi zipekwe sura fulani. Kwa hivyo hii ikidulisha kitu hapa, ndio watu watakawawe macho sana katika kuisoma Qur'an. Ikidulisha kitu ni kwamba waweza kuipata fikra moja yazungumzwa na aya zilizoko kwenye sura mbalimbali. Kwa hivyo lazima uwe na hadhari sana wakati unapotaka kufanya istimbat kwenye Qur'ani, uhakikishe umeziunganisha zile aya ambazo hizi zimeteremka pamoja, lakini nusu zimewekwa kwenye sura nyingine na nusu zimewekwa kwenye sura nyingine. Hata ya Kiyama utaipata katika juzu ya Amma, ile inayopewa ayana mursa au mata saa, lini kiyama. Mtume akakataa kujibu maswala, sema mimi sina jibu la kiyama. Wama ruhu qul ruhu min amri, sijui, yani ibara nyingine sijui hiyo. Lakini masala ya Ashabul Kahfi akajibu. Kama mnajua tu moja kwa moja kuna suala yatembea kwenye akili zenu ya hiki katika hichi kisa kwamba wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan, lakini haya nitayawata mwanzo, niko kwenye mukaddima mimi, sijaingia ndani, na itakuwa aya yenyewe kisha wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Nukta ya tatu kabla hatujaingia kwenye kisa cha Ashabul Kahf, napenda kutoa baadhi ya misingi muhimu ya qasas katika Qur'an, ambapo hapa nafikiri ndipo mahala munasib tukazungumze. Kumezungumzwa ziswa zingi hapo kwa pamoja, ziswa zitatu ambao itatusaidia sisi sana, na katika minasaba mingi mimi nimezungumza vipi tutakisoma kisa kwenye Qur'ani ili tusitoke kwenye malengo, kwa sababu hakuna kitu Qur'an imezokitumia sana katika asalib zake kama kisa. Naona sura za Qur'ani zimea kisa tofauti mbalimbali, hata kama pengine ni kushiriwa kwa aya moja au aya mbili, utaona Mwenyezi Mungu akitembea na sisi katika mazungumzo, mara huwa ametutia kwenye kisa, mara ametutia kwenye kisa. Nini hadafu ya kisa? Bila shaka leo tukija katika masala ya kisa kafani, kama sanaa, au kisa kama tarikh, kama historia, malengo yake ni tofauti na malengo ya Qur'an. Na tunapoelewa kwamba malengo ya Qur'ani ya kisa ni tofauti na malengo ya waandishi wa story au waandishi wa historia, tutaweza kujua vipi sisi tutaamiliana na ziswa za Qur'an kupitia malengo yake. Leo mwanasanaa wanaitwa fanani. Kwa sawa, fanani ni sawa uko katika fani ya shairi ama uko katika fani ya drama ama uchoraji ama ni mtungaji story, ni mwanafani, wanamuita ni mwanasanaa. Lengo lake kubwa wakati anapoandika kitabu kinachoitwa storybook huwa yuwapigania kuyapamba matamshi na sura ya kiswa, hata kama yatakao kuzungumzwa ndani ni ya urongo au ni ya khayali. Haimuhusu yeye mwanasanaa ukweli wa yanayoyazungumzwa, waqiia ya yale yanayoyazungumzwa, yani yako karibu na uhakika ama ni zitu za kindoto, hayo yeye hayamuhusu. Kwa hivyo naweza kutungia story mpaka kakundi ya nyoka wazitwa sabaa, Akakuundia nyuni mwenye maguu 20. Haya yote yeye hayamuhusu kwa kadiri ya kukipamba kiswa chake kiufasaha na kiubalagha na kuuvutia msomaji. Hii ndio anachopigania yeye zaidi, kuteza na hisia zako. Mwanahistoria wakati anapokuelezea kisa kilojiri katika historia, yanayomuhusu yeye ni kukueleza kilo lilotendeka bila ya kuwata dogo ama kubwa, mbali na kwamba yale yaliyotendeka akikuelezea wewe yatakunufaisha ama hayakunufaishi, yeye hayamuhusu haya. Kwa hivyo atakwambia hata pengine nyee zake za kichwa zilikuwa ni ngapi, ina lake lilikuwa nani, babake nani, mamake nani, nasaba yake ni ipi. Hatoata la yatruku saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Pengine wewe ukitaka kujua mathalan tarikhi ya mtu katika historia, haikuhusu wewe alikuwa na nyee koto ama alikuwa na nyee singa, haina ulazima wote siku kama hiyo, lakini utaona haziwapi mpaka kimo chake kilikuwa saizi gani, upana wake ulikuwa ni saizi gani. Huyu ni mwanahistoria. Qur'ani inapokuja kukieleza kisa, haitaki kukifanya kisa ni sanaa ili kiwe kitashughulika na kupamba ufasaha wa ibara na ubalagha wake, mpaka iwe itateza na akili yako ikuetee habari za watu wenye zitwa sabaa, watu wenye nini, mpaka itoke kwenye ukweli iende kwenye mambo ya ndoto. Qur'ani haina uslubu huu, wala Qur'ani haina uslubu wa historia katika kukueleza kisa, mpaka awe atakuelezea maina ya watu, babake nani, mamake ni nani, alikuwa ni mwekundu, alikuwa ni mweusi, alikuwa na nyesinga, alikuwa na nyekoto. Haya hayatumikii malengo ya kisa katika Qur'an. Haya ni malengo ya mwanahistoria. Kwa hivyo malengo ni tofauti. Na naambia maneno haya mapema kwa sababu kuna maswali mengi watu hawakipenda, na mimi nimekariri mara nyingi. Huyu babake Ibrahim alikankuliwa nani? Qur'an kwamba idh qala li abihi, alipomwambia babake. Nani na lake? Ashabul Kahfi nani majina yao? Wengine huandika hiyo, sio kwenye hirizi, kwenye viatu za mtumi, sijui huandikwa ile Khanosi, sijui nini. Tutajaribu kueleza mbeo yale maina yanayotajwa ya hawa Ashabul Kahf. Hilo jabali lilikuwa wapi? Liko Falastini, liko wapi? Qur'ani yote hayakuzungumza, sababu la yahumu. Sababu lengo la kukieleza kisa kwenye Qur'ani haliko mbali na lengo la Qur'ani lenyewe. Qur'ani ni kitabu kimekuja kumuongoza binadamu, kimekuja kumlea binadamu. Wakati inapotumia kisa, yakitumia kisa kwa kadiri ya kutumikia malezi, kwa kadiri ya kuweka mazingatio. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia ibra. Kisa ni nini? Ni ibra. Laqad kana fi qasasihim ibra wa mau'idha. Katika aya ya mbele Mwenyezi Mungu aendelea ni kutukua mawaidha. Na wewe wakati ukipewa mawaidha, la yaanika ujue ina lake alikuwa nani, ni Zaidi, haitumiki kitu hiki. Awe alikuwa kiamkuliwa Zaidi, alikuwa kiamkuliwa Amru, awe kiamkuliwa Khalid, akiamkuliwa nani, hii la yamfa. Muhimu ni kwamba mjue kwamba kuna bwana fulani alifanya kosa fulani akapatikana na jambo fulani, kuwa na hadhari na nyinyi msikariri yale aliyoyafanya yeye, na nyinyi mtakuja kupambana na madhara. Kwa hivyo ni nini malengo ya kisa katika Qur'an? Sitaki kwenda deep sana kwa sababu kuna wanazuoni wameandika hasa vitabu mustaqil kuhusu masala ya qasas fil Qur'an, vitabu zikubwa wakieleza tu ule uslubu wa Qur'ani wa kuzieleza kisa. Lakini mimi nitadondoa kwa haraka. Kitu cha kwanza, wakati Mungu anapoeleza visa kwenye Qur'an, Yuwazitumia zile ziswa katika kuthibitisha ukweli wa mtumi na ukweli wa Qur'an, au kwa lugha nyingine i'jaz, kwa sababu mtumi alikuwa akizungumza ziswa za miaka 1000 iliyopita. Hakuna reference kwamba wewe leo waweza kuzungumza hata wewe history ya miaka 1000, kama sisi tunazungumza sera miaka 1400, lakini una nini? Una masadir. Utarudi kwenye tarikhu Tabari, utarudi kwenye Sira Ibn Hisham, utarudi kwenye nini. Mtume wazungumza mambo ya miaka 1000 ya nyuma, hana mategemeo ya kihistoria, hana rejea za kihistoria. Alizijuaje habari hizi? Masala ya ghaib, na akawa yuwazieleza vile zilivyo wanavyozifahamu wenye zitabu kama Manasara na Mayahudi. Na utazipata aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza sababu ya kueleza ziswa kama hizi, kama anavyomwambia Mtume, dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaika, hizo ni habari usizojua wewe, lakini sisi tutakupa wahi ambao wao hawawezi kuzijua. Kwa hivyo kisa katika Qur'ani kwanza kilikuwa kina daur ya kuthibitisha.